Katika kesi ambayo ilihusu kutoweka kwa mwanablogu Ndiangui Kinyagia ambaye inasemekana kwamba amewasiliana na familia na kusema yuko salama wa salmin. Maisha yake alihofia kwamba yalikuwa hatarini ndiposa akaingia mafichoni. Ni picha za moja kwa moja tutakuelekeza kule tupate kusikiza kesi hii ambayo inaendeshwa na Jaji Chacha Mwita. DCI, mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin alitakiwa kufika asubuhi ya leo. Pindi atakapofika tutakuwa tukikupeleka kule, na nadhani tunaowaona pale ni familia ya Ndiangui wakiwa wenye wingi wa tabasamu wakipeana pambaja pale. Tutakuwa tukielekea kule. Naam, namuona pale Ndiangui Kinyagia vile vile yuko mahakamani katika mahakama ya Milimani. Aliwasiliana na wakili wake na familia na kusema kwamba alikuwa salama. Ndiye yule pale, nadhani yule ni mamake iwapo sijakosea. Tutakuwa tukienda pale. Ni matukio ambayo yamejiri asubuhi ya leo. DCI mkurugenzi Mohamed Amin alitarajiwa kufika leo na tunaona sasa Ndiangui Kinyagia vile vile amejiwasilisha mahakamani. Katika taarifa nyingine ambayo vile vile tunapofuatilia kesi hii ambayo ilitarajiwa kufanyika leo asubuhi ni kuhusu waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ambaye alitarajiwa kufika mbele ya kamati ya usalama bungeni kujibu tu maswali kuhusiana na usalama wa taifa na vile vile kauli ambazo alizitoa awali. Tutakuwa tukirudi mahakamani muda usiokuwa mrefu. Vile vile taarifa nyingine ambayo tunaifuatilia ni kuhusu viongozi wa upinzani ambao wamo ziarani eneo la magharibi. Tutaungana naye Alan Ochanda muda usiokuwa mrefu. Kesi nyingine ama suala lingine kuu ambalo tunalifuatilia ni kuhusu kifo cha mchuuzi Boniface Kariuki, ambapo asubuhi ya leo tunatarajia kwamba mwili wake utafanyiwa uchunguzi katika hospitali ya KNH. Tutakuwa tukifuatilia vile vile, tunatarajia kesi yake kuhusu mauaji yake kuendelea hii leo. Ni matukio mengi tu ambayo yanafanyika asubuhi ya leo tunayoyafuatilia kwa karibu, lakini picha unazozipokea kwa hivi sasa ni kutoka mahakama ya Milimani ambapo mwanablogu Ndiangui Kinyagia ambaye ametoweka kwa zaidi ya siku 10 na muona pale yuko mahakamani pamoja na familia yake. Tunasubiri kusikia kweli alikuwa wapi, kwa sababu kulingana na maelezo ambayo ametolewa na wakili wake ni kwamba aliingia mafichoni akihofia usalama wake, lakini alikuwa tayari kufikishwa mahakamani mradi tu usalama wake uhakikishwe. Kumbuka kwamba mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai DCI Mohamed Amin alitakiwa kufika leo na kumwasilisha Ndiangui na kueleza aliko, kwa sababu katika hotuba yake siku chache zilizopita Mohamed Amin alisema kwamba japo walikuwa wanamchunguza Ndiangui hawakujua wao binafsi kwamba alikuwa wapi. Na kwa hivyo alitakiwa kufika leo mahakamani na Jaji Chacha Mwita kueleza aliko Ndiangui, lakini tunamwona pale amejiwasilisha mahakamani akiwa ameandamana na familia yake. Tumewaona pale wakikumbatiana kwa furaha na tabasamu baada ya kupatikana kwake. Mamake amekuwa akiangaziwa katika vyombo vya habari akilia kwa kusema kwamba familia imegubikwa na majonzi. Walihofia kwamba huenda mwana wao alitekwa nyara na kuuawa. Kumekuwa na visa vingi tu vya utekaji nyara humo nchini na mauaji ya kiholela ambayo yamekashifiwa, wengi wakisema kwamba swala hili limeleta mgawanyiko mkubwa katika taifa na ndio swala ambalo tunastahili tumejiandaa kulijadili hii leo. Wewe binafsi unadhani nini ambacho kinastahili kufanywa ili kuleta mshikamano wa taifa wakati ambapo tunashuhudia matukio kama haya? Nini ambacho unadhani kinastahili kufanywa kuleta mshikamano wa taifa tunaposhuhudia msukosuko wa mambo ambayo yanagubika taifa hili, ikiwemo tuhuma kuhusu utekaji nyara na kadhalika, wengi wakiwa wanajiandaa kuingia kwenye maandamano Jumanne, maandamano ya Jumatatu wiki kesho tarehe 7 mwezi huu wa Julai, kuadhimisha siku ya Sabasaba. Wewe binafsi nini ambacho unadhani kitasababisha utulivu wa taifa na mshikamano wa taifa? Kushiriki ni rahisi, tuelekezee hisia zako. Nambari ni 22151 22.
151 bila malipo yoyote. Vile vile tutafungua laini zetu za simu upate kuwasiliana nasi, tutakutambulisha kwa wageni wetu muda usiokuwa mrefu. Karibu sana mtazamaji, ni taarifa kuu ya siku, taarifa ambayo imekuwa ikifuatiliwa kwa umakinifu mkubwa mitandaoni. Ndio hoja ambayo imekuwa ikisheheni mijadala katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akidai kuwasilishwa ama akitaka kuwasilishwa kwa Ndiangui Kinyagia kwa familia yake. Na sasa hivi tunamuona moja kwa moja pale kwenye runinga yako, kwenye picha, kwenye mahakama ya Milimani. Kesi hiyo pindi tu itakapoanza tutakuwa tukikuelekeza kule upate kusikiza wewe binafsi mtazamaji, upate kujua kweli alikuwa wapi, kwa sababu wengi